Khabitha, ewe nafsi chafu, nafsi chafu, ukhruju, toka katika mwili, toka na uende katika, anasema ila sakhati min Allahi wa ghadabihi, uende huko kukutana na kibano cha Allah na ghadhabu zake. Maneno makali kabisa, yani anaitoa, anaiambia roho itoke, lakini inatoka huko inakoenda, sio kama inakwenda kwenye raha, inakwenda kwenye ghadhabu za Allah subhanahu. Roho ikisikia vile inakataa kutoka. Inapokataa kutoka, Mtume sallallahu alayhi anasema inasambaa katika mwili wote. Sasa ikishasambaa katika mwili mzima, malakul mauti anaichomoa roho kwa nguvu kabisa. Ndio utaona mtu anahangaika, anatupa miguu, waltafati saku bisaqa ila rabbika yaumaidhin masaqa. Mtu anapiga mguu kwa mguu, mnashikilia mguu, mnashikilia huku, mnashika mkono, kama amewekewa dripu, unaona yeye mwenyewe anachomoa, anahangaika, kila mkimrudishia anaambia mniache, anachomoa kila kitu. Mkimpa maji ya kunywa wala hataki, tukuletee soda wala hataki, mwanao unamtaka nani, labda tumuite, hataki. Pale anakuwa amekwishaona malaika wale wa kwanza hakusema kitu, na anakuja mara kwa pia anamkuta sasa ndio anakataa roho isitoke, roho inakataa kutoka, lakini ile hali anaiona yeye mwenyewe. Allah anasema katika sura Al-Qaf, wakashafna anka ghitaaka fakashafna anka ghitaaka fabasaruka al-yawma hadid. Allah amesema kwamba leo tunakuondolea kifuniko katika uso wako, katika macho yako. Fakashafna anka ghitaaka fabasaruka al-yawma hadid, na macho yako leo ni makali. Yaani ile hali ile ya malakul maut na wale malaika waliotangulia, anaiona tu yule mtu mwenye kuondoka. Ndio pale katika surati al-Qiyama, yeye yule mwenye kuondoka atajua sasa ni safari ya kuondoka. Kwa hiyo malakul mauti anaivuta kwa nguvu kabisa ile roho, inachomoka. Mtume sasa anasema inang'oa na mishipa. Anapokuwa ameshaichomoa muda mfupi kama kupepesa jicho, wale malaika sasa ambao walitangulia kuja wanakuja wanaichukua ile roho. Baada ya kuichukua wanaifunika katika sanda. Lakini ile wajana mtu mwema tuliona sanda zinatoka peponi, manukato yanatoka peponi. Lakini kinyume chake huyu sasa sanda inatoka motoni. Allah tunusuru, tuseme na amina. Sanda inatoka motoni katika jahannam, unafunikwa liguo, liguo lenyewe lina moto, yani hakuna maisha. Inna lillahi. Kwa hiyo wanafunika wale, jinsi sisi tunakosha sasa, huku huyu mtu muovu limwili lake lile limwili lenyewe ni la muovu, limwili lenyewe ni chafu, roho yenyewe pia ni chafu. Sisi tunakosha, huku malaika pia wanalifunika lile roho katika linguo la motoni. Baada ya kumshafunika ile roho, wanaisafirisha sasa kwenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naenda kwa ufupi kulingana na muda ili kusudi ikae vizuri kwenye YouTube hiyo hii mada. Baada ya kuwa wameondoka nayo ile roho, huku inanuka vibaya sana sana. Wakifika mbingu ya kwanza, wale malaika walio mbingu ya kwanza wanauliza, ni mtu gani huyo, mbona roho yake inanuka? Hii ruhul khabitha, roho chafu ya nani? Nani huyu mwenye roho chafu? Wale malaika walioko na ile roho wataambia, huyu ni mtu ambaye duniani aliishi maisha ya ovyo, aliishi maisha mabaya, hakumjua Mola wake, aliishi anavyotaka yeye. Ndio leo tunaichukua roho hii tunaipeleka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakifika hapo wale malaika wa mbingu ya kwanza hawatoiruhusu roho kupita. Ni Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati anaeleza hadithi hii akanukuu aya ndani ya Qur'ani, la tufattahu lahum abwaba sama wala yadkhuluna aljanna hatta yalija aljamalu fi sami alkhiyat wa kadhalika najzi almujrimin. Allah anasema ndani ya Qur'ani, watu waovu la tufattahu lahum abwaba samaa, watakapokuwa wamekufa roho zao hazitopita katika mbingu Katika milango ya mbingu hazipiti. Wale malaika pale wanaikatalia kwamba hii hakuna kuondoka, lakini wala yadkhuluna aljanna, mbinguni roho haiendi, lakini baadaye wakati wa pepo pia hawatoingia peponi. Allah tunusuru, sema amen. Kwa hiyo roho imezuiliwa kwenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa mtu muovu inabaki hapo na malaika wana.